Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku. Tunazungumzia kuhusiana na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kesho inatarajia kufunga dirisha la udahili wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka 2019 2020, lakini huu ni udahili awamu ya kwanza. Udahili wenyewe basi wa kujiunga na shahada ya kwanza ulihusisha waombaji waliohitimu kidato cha sita, wenye stashahada ordinary diploma na waliomaliza programu ya foundation ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Katika kuzungumzia masuala haya basi ya udahili na ambapo mwisho wake ndo kesho saa 6 usiku dirisha la udahili litafungwa, ninaye Dr. Kukubelwa Mollel, mkurugenzi wa uratibu wa udahili na utunzaji data. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama
Pamekucha.
kabisa.
Mlikuwepo kwenye maonyesho ya nani? Ya viwanda? Maonyesho ya nani?
Hapana, huko hatukwenda.
Kwa nini msiende mkuangalie namna ambavyo mnavyoona wenzetu viwanda vinavyofanya shughuli zao na kuangalia kwa namna gani mitaala yetu itaboreshwa kutokana na mahitaji ya soko la
Tumewakilishwa na wadau wetu ambao ni taasisi za elimu ya juu.
Elimu ya juu.
Yeah. Na ukizingatia hapa juzi juzi tumemaliza maonyesho ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaendelea kuvifanya nyuma ya pazia.
Sawa sawa.
Tukawaachia wadau wenyewe watuwakilishe kwenye maonyesho badala ya tume yenyewe kwenda.
Jambo zuri sana. Tuzungumzie sasa swala hili la udahili ambapo kesho ndo mwisho saa 6 usiku dirisha linafungwa. Huu ni udahili awamu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho umebaini katika muda huu ambao watu walikuwa wanafanya maombi katika kujiunga na vyuo vikuu?
Labda nieleweshe kwamba kwanza utaratibu mzima wa udahili ni kwamba waombaji wote wanatuma maombi moja kwa moja vyuoni. Kwa hiyo katika hii hatua tume haihusiki.
Haihusiki.
Lakini tume inachokifanya, kwa sababu mfumo wetu umeunganishwa na mifumo ya vyuo, tunachofanya tunaangalia nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo taarifa tunazozipata sasa hivi tunaweza kujua kila chuo wameomba wanafunzi wangapi, program gani zimeombewa wanafunzi wangapi, na tuna katika kuratibu udahili tunaangalia uwezo wa kila program. Kwa hiyo tunajua sasa hivi imeshajaa.
Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kutizama tu kwa mbali nini kinaendelea kule vyuoni. Lakini pia tumeendelea kupokea waombaji wenye maswali mbalimbali. Kuna wengine wana matatizo madogo madogo, kwa mfano kuna wale ambao walikuwa wamedahiliwa miaka ya nyuma au wengine walikuwa wanasoma lakini kwa sababu moja au nyingine wakashindwa kuendelea. Sasa wale kwenye kumbukumbu zetu kama walivyonitambulisha kwamba tunahusika na utunzaji wa data, ukiangalia taarifa zake anaonekana ni mwanafunzi ambaye anatakiwa labda yeye mwaka wa pili, lakini huku nyuma anajaribu kuomba.
Ndiyo.
Kwa hiyo akiingia kwenye mfumo wa chuo kuomba, inamkataza, anamwambia hapana, wewe unaonekana kwamba unaendelea na masomo. Kwa hiyo wale huwa tunawasaidia, tukipata taarifa zao tunarekebisha taarifa zao kwenye mfumo wetu, wanaruhusiwa kuendelea kuomba kama wanafunzi wapya.
Wanaruhusiwa kama wanafunzi wapya.
Kwa hao tumekuwa tukishughulika nao sana katika kipindi hiki.
Wanafunzi wamekuwa wakiwa na concern ama swala hili limekuwa likiwaumiza vichwa sana, ile cutting point ambazo zimewekwa na vyuo. Mtu akiwa na alama D D ndo anaruhusiwa
Hiyo ni alama za chini kabisa.
Ni alama za chini. Lakini je, mtu akiwa na D E E, kwa nini naye asiruhusiwe kuomba? Kwa sababu si ana pointi 4.
Kwa sababu yani tatizo, ndio maana tunasema kuanzia mwanzo kabla tujafungua dirisha huwa tunatoa miongozo. Miongozo ya uombaji ambayo tunaita admission guidebook. Sasa kama muombaji angekuwa anasoma mwongozo kabla ya kuanza kuomba, angeelewa yafuatayo. Tunachokizungumza kwamba alama za chini kabisa D, D2 ni mfano, kwa sababu D ni point 2, zikiwa 2, D 2, 4. Lakini ukiangalia yale maelekezo pale yanasema awe ana principal pass 2. Sasa principal pass inaishia wapi? E ni principal. Sawa.
Ndiyo.
Lakini ina point 1. Yaani A ina alama 5, B ina alama 4, C ina alama 3, D ina alama 2, E ina alama 1. Sasa ukichukua D, ana D na E, ana alama ngapi? Ana alama 3. Kwa hiyo ina maana yuko chini ya ile minimum ambayo tumeweka. Lakini akiwa na C na E, C ina alama 3 na E ina alama 1. Kwa hiyo akiwa na C na E, huyo ina maana ana sifa za kuendelea kuomba.
Akiwa na C
na E, kwa sababu inatengeneza 4.
4.
3 jumlisha 1 inakuwa 4.
Sawa sawa.
Lakini sio D na E.
D E E, si masomo matatu.
Lakini tuna zile points tunaziangalia kwenye masomo mawili.
Point kwenye masomo sawa sawa.
mawili
Kwa nini udahili mmeuita kuna awamu ya kwanza alafu ya pili? Kama mwaka jana palikuwa na awamu ya tatu, kwa nini panakuwa hivyo?
Ukiangalia ile kalenda yetu ya matukio ambayo tunaita admission almanac, inaonyesha kabisa kwamba kwanza dirisha la kwanza kabisa lilifungua tarehe 24 mwezi wa 6, sio hili la sasa. Kwa hiyo kulikuwa na dirisha dogo tarehe 24 mwezi wa 6, lakini ile ilikuwa kimya kimya sana kwa sababu halina waombaji wengi. Kwa nini tunaliweka hilo ili tunaliita dirisha dogo? Hili linaruhusu wale ambao tayari wana matokeo miaka ya nyuma hawakupata nafasi ya kuomba waanze kuomba. Kwa hiyo inatoa nafasi kupunguza msongamano wakati wa hili dirisha kubwa. Kwa hiyo kimsingi dirisha lililoanza tarehe 15 mwezi wa 7 ni dirisha la pili ambalo limekaa kwa takriban mwezi na kasoro, ambalo linaisha kesho. Sasa tunaweka dirisha la tatu kwa nini? Kwa sababu tumeona tume experience huko nyuma kwamba waombaji wetu wengi si wasomaji wa miongozo. Kwa hiyo tumeona mara nyingi kwenye dirisha ile la kwanza unakuta kuna vijana wazuri sana ambao wana ufaulu wa juu, lakini wameshindwa kupata vyuo kwa sababu ya uombaji mbovu. Amekwenda kuomba sehemu ambayo hana sifa.
Hana sifa.
Na sisi tunasisitiza wachache akashindwa kushindana.
Ama kozi ambayo inachukua watu
Na sisi tunachosisitiza ni kwamba division haikupeleki chuo kikuu. Kinachokupeleka chuo ni zile sifa stahiki ambazo zimetamkwa kwenye Ndani ya hiyo kozi.
ndani ya hiyo kozi.
Mathalan mtu anataka kufanya sheria. Sheria nyingi umetamka kwamba awe na ufaulu wa masomo ya historia na Kiingereza. Lakini wewe una ufaulu wa kemia na biolojia, unaomba sheria.
Na una division 1.
Hata kama umepata A zote, ina maana lazima mfumo utakutoa nje. Sasa kuna hilo kundi kubwa ambalo huwa wanakosa, si kwa sababu hawana ufaulu, ila hawakufuata maelekezo, wamekosea kuomba. Lakini kuna kundi la pili, kuna shule ambazo zinafanya hii mitihani ya nje ambayo tunaita Cambridge. Ile mitihani ya Cambridge matokeo yake yanatoka mwezi wa 8. Kwa hiyo katikati ya mwezi wa 8 huku. Kwa hiyo ina maana hawa wengi hawawezi kuomba sasa hivi kwa sababu matokeo bado hayajatoka.
Sasa.
Lakini pia kuna kundi lingine la wanafunzi wa diploma. Hivyo vya diploma wanamaliza wakati tofauti tofauti. Kuna wengine ambao ndio matokeo yanatoka sasa hivi. Kwa hiyo ukisema una dirisha moja, ina maana hawa wengine wengi utakuja kuwaacha. Lakini kuna wale wengine ambao bado hawajafanya maamuzi, amechagua lakini anataka kubadilisha mawazo. Sasa tunaweka dirisha la pili ili kama atabadilisha mawazo basi aweze kubadilisha mawazo na kuomba tena upya.
Sawa sawa.
Ni katika kuwajali tu wateja wetu kwamba tumewapa nafasi.
Nafasi katika awamu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kuna swala la foundation, kozi ile ya foundation ya chuo Kikuu Huria pale.
Chuo Kikuu Huria Ndio.
Kilichopo pale Kinondoni pale. Imekuwaje mwaka huu mwanze na nani chuo kipewe nafasi hiyo kuanza na hiyo kozi ya foundation?
Labda mtangazaji, labda pengine ukufahamu. Hii tunasema ni kozi ya awali, foundation, ilisimamishwa na tume kutokana na changamoto zilizojitokeza huko nyuma.
Foundation,
Lakini baadaye ilifanywa marekebisho, ilifanywa tathmini, alafu ikahuishwa, ikaletwa kwa tume tena, ikapewa ithibati. Na ilipewa ithibati mwaka juzi. Kwa hiyo sio sasa hivi imeanza. Unachokiona sasa ina maana ni kundi la kwanza la wahitimu wa hiyo kozi. Kwa hiyo ikafanywa maboresho makubwa na ikapewa ithibati na tume. Ikaruhusiwa kuendeshwa na Chuo Kikuu Huria peke yake.
Nini ambacho kimeboreshwa katika hiyo kozi?
Kimeboreshwa vitu vingi. Kwanza imetamka muda mahususi ambao mwombaji anatakiwa kusoma hiyo foundation course, lakini pia sifa ambazo watu wanatakiwa kuingia kwenye foundation course. Ile ya nyuma ilikuwa imerudi nyuma sana kiasi kwamba hata mtu aliyemaliza kidato cha 4 alikuwa anaweza kuingia moja kwa moja kwenye foundation, akaingia kwenye degree moja kwa moja.
Kutoka form 4 akaingia foundation then akasoma.
Sasa hii imeboreshwa kwamba siko hapa kuwasemea kwa sababu ni kazi ya wenyewe Chuo Kikuu Huria kuelezea programu yao.
Ila nyinyi ndio mli
Sasa naelezea kama mdhibiti wa ubora. Sifa zimebadilika. Tunasema kwamba anayeruhusiwa kuingia kwenye ile hiyo kozi ya awali, hiyo foundation, anatakiwa amepata diploma GPA yake iwe chini ya 3.0.
Sawa.
Unajua 3.0 inampeleka moja kwa moja mwanafunzi chuo kikuu. Lakini yule aliyepata chini ya hapo basi atajiunga na chuo kikuu huria, atasoma kwa mwaka mmoja. Atakapofaulu, kuna viwango vya kufaulu, anaruhusiwa sasa kwenda kuomba kuingia vyuo vikuu.
Sawa sawa.
Lakini kwa wale ambao walipitia form 6 akiwa na principal pass moja au nye D na E au sasa uliowataja, anaweza pia akaomba kuingia hiyo foundation course akasoma mwaka mmoja, na kuna masomo mahususi yametamkwa ambayo anatakiwa asome.
Sawa.
Atafanya mtihani wa chuo kikuu huria, alafu atakwenda kuomba. Tofauti na nyuma ni kwamba ile foundation course ya zamani ilikuwa waombaji wote wanaohitimu ni lazima aingie chuo kikuu huria kusoma. Lakini ya sasa hivi akiwa amemaliza ile kozi anaweza akaomba chuo chochote cha elimu ya juu na akapokelewa. Kwa hiyo imepanua wigo.
Oh, sawa sawa.
Badala ya kulazimu kwamba lazima asome pale, anaweza akaomba chuo chochote na programu yote ambayo yeye ana sifa nayo.
Ya kusoma pale pale.
Lakini ieleweke kwamba tumeiruhusu chuo kikuu huria peke yake kwa majaribio, kwenye majaribio. Na nadhani swala litakalofuata, kwa nini chuo kikuu huria peke yake? Tuliamua kuiruhusu kwa chuo kikuu huria peke yake kwa sababu kama unafahamu chuo kikuu huria kiko kila mahali. Wana vituo Tanzania nzima katika wilaya zote. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuwafikia, ni kupata, yani watu wengi zaidi wakapata kuingia kuliko ingekuwa kwenye chuo kikuu fulani ambacho inamlazimu mtu lazima akae darasani uso uso kwa uso.
Kuwafikia watu wengi.
Kwa hiyo sasa hivi tuna kundi la kwanza la wahitimu wa hiyo foundation program au kozi ya awali ya chuo kikuu huria, nao wanaruhusiwa kuomba kama waombaji wengine wenye stashahada na wale waliomaliza kidato cha sita.
Sawa sawa. Tuwapongeze kwa hilo. Kuna hivi vyuo ambavyo mlivifungia na baadhi ya program na vyenyewe vipo katika mpango huu wa kuomba wanafunzi ili waweze kujiunga na kozi hizo ambazo mlizifungia.
Ndio.
Mnavitazama kwa jicho gani la kipekee vyuo hivi ambavyo vimeanza kuomba wanafunzi katika kozi ambazo mlizifungia kwa muda?
Tume kama wadhibiti wa ubora hatuna jicho la tofauti. Sisi tunasema watoto wetu wote ni familia moja. Kwa hiyo kila mtoto anatizamwa kama hakuna upendeleo wala hakuna jicho kali zaidi, wote tunawatizama kwa jicho lile lile.
Sawa.
Ya, ifahamike kwamba kulikuwa na makundi mawili. Kuna vyuo ambavyo vilizuiliwa programu zake zote. Hizo ndo nadhani unavyosema sasa hivi imeruhusiwa kuanza kudahili, lakini pia ukiangalia ni katika baadhi ya programu, sio zote.
Kudahili. Ndio.
Zile ambazo tumeridhika kwamba zina kidhi zimeruhusiwa kuchukua wanafunzi. Lakini pia kuna kundi lingine la vyuo ambao vilikuwa vinaendelea, lakini baadhi ya programu zimezuiliwa. Hao nao kuna baadhi ya programu zimefunguliwa, zinaruhusiwa kuchukua wanafunzi.
Ndio.
Sasa sisi kwa sababu moja ya kazi yetu ni kudhibiti ubora, sasa hivi hakuna jicho lolote, tunatazama kwa ujumla. Lakini baadaye sasa tunapokwenda kukagua, tunaenda kukagua wote hawa ambao walikuwa wamepumzika na walikuwa wanaendelea. Kwa hiyo ukaguzi unamhusu kila mtu kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa bila kujali kwamba alikuwa mapumzikoni au alikuwa anaendelea.
Kila mtu. Kwa hiyo hakuna namna ya kuvisaidia kwa sababu unajua vyuo hivi mlivisitishia udahili katika baadhi ya program kwa muda. Sasa vyuo vingine vilikuwa vinafanya hiyo program, vilikuwa vinaendelea, vinajulikana vinaendelea. Huoni kama patakuwa pana nani fulani, gap fulani, kwa sababu hawa watakuwa wanaweza kupata wanafunzi wachache kwa sababu bado hawana mwamko au hawana uhakika na hiyo kozi ambayo inatolewa kwamba ni ile ambayo kweli inatakiwa.
Tunachofanya, unajua, kama wadhibiti wa ubora, jukumu letu kisheria sio la kutangaza kozi ya chuo chochote.
Ndio.
Hiyo ni jukumu lenyewe la chuo.
La chuo.
Na ndio maana huwa tunaandaa yale maonesho ya vyuo vikuu kila mwaka kuwatengenezea jukwaa ili wao waweze sasa kunadi program zao na kazi nyingine wanazozifanya. Kwa hiyo kwa sababu wale waliopata idhini ya kuendelea, kulikuwa na maonesho nilikueleza, Ilikuwa wiki nzima.
Wiki nzima ndio.
Ilikuwa wao ni jukwaa lao la kujinadi kwamba tumerudi upya na tunatambulika, tuko hapa na TCU. Jukwaa la TCU, si ndio? Kwa hiyo kuwepo juu ya jukwaa la TCU tayari
Mmeshapa fursa ya kujitangaza.
tumeshakupa fursa. Lakini pia kwenye ule mwongozo wetu unaosema ambao kila saa narudia, zile tunaziita kwa jina la kigeni admissions guidebook, zile kozi na vyuo tumeziingiza kule. Kwa hiyo ina maana mwananchi akifungua kile kitabu anajua kabisa hawa wana idhini ya TCU, wako ndani ya kitabu cha TCU. Kwa hiyo hiyo nao nadhani tumewapa tena jukwaa lingine.
Lingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna namna ya pekee kwamba sasa amepata wanafunzi wachache au wengi. Nadhani hilo jukumu liko kwenye mamlaka Za vyuo vyenyewe.
Yes. Sawa sawa. Lakini mlijiridhisha kwamba mazingira sasa ni mazuri ya wao kuendesha hizo kozi?
Unajua Jamal, labda niseme hivi, kabla chuo hakijafungwa ni mchakato mrefu sana. Kabla programu haijazuiliwa kuchukua wanafunzi ni mchakato mrefu sana. Nadhani wenyewe vyuo wananisikia, wanafahamu tunakopitia mpaka tunafika hatua tunasema sasa hii kozi isidaili wanafunzi. Ni mchakato mrefu ambao tunahusiana kwa karibu, tunazungumza, tunawaambia leta hiki, wasilisha hiki, tunakagua, tunakwenda, tunarudi, tunashauriana, lakini inafika mahala tunawaambia sasa hapa tulipofikia tunaona hebu kwanza mpumzike, msiongeze wanafunzi, muendelee na hawa mlionao kutokana na miundombinu na rasilimali watu mlizonazo.
Basi.
Tunawapumzisha. Lakini wakati tunawapumzisha tunaendelea kuwafuatilia na kutathmini kwamba kuna maboresho wamefanya. Na vile vile mlango wa tume uko wazi. Huwa tunatoa nafasi kwao kuja kujieleza, bwana, hii program nimesema haina walimu lakini tumeajiri walimu watano. Tunawakagua, tunasema iko sawa au hapana, bado hawajatosheleza.
Haitoshi. Sawa.
Kwa hiyo huwa tuko karibu nao, tunaendelea kuwajengea uwezo, lakini ikifika pahala tukaona kwamba bado kuna shida, tunawaambia basi nyinyi pumzikeni. Na ndio maana unaona tunaweza tukasema programu hizi zipumzike, hizi hapa ziendelee.
Ziendelee. Sawa sawa. Baada ya kujiridhisha kwamba mazingira ndio hivyo. Sasa tuje kwenye nifahamishe, unajua mambo haya yanahitaji utaalamu. Kila kozi ama kila somo ambalo linapaswa kufundisha linapaswa kuwa na walimu wangapi?
Unajua kwenye neno la haraka la Kiswahili silipati. Kila program tunasema ina kundi lake, yani ina nomenclature yake mfano. Inatofautiana. Tunachoangalia ni tunaita uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi, teacher student ratio. Kwa mfano kwa kozi za sanaa, mwalimu mmoja anatakiwa kuwa na wanafunzi 40.
Sawa.
Wala udaktari mmoja 15. Sayansi moja 25. Sasa ili kuruhusiwa kuendesha programu sema ya uhandisi, tunaangalia walimu waliopo wenye sifa, kwa sababu unaweza kuwa na walimu hawana sifa.
Sawa.
Wenye sifa za kufundisha ile program. Kwanza wana sifa ya kwanza kufundisha chuo kikuu, lakini pia wamesomea, ni wataalamu wa yale masomo ambao wanayafundisha. Sasa ile idadi ya walimu ndio inatusaidia sisi kutengeneza kwamba hii program ichukue wanafunzi wangapi kutokana na idadi ya walimu walionao na miundombinu mingine. Kwa mfano hizi za sayansi tunaangalia karakana, workshop, lakini pia tunaangalia maabara, lakini pia tunaangalia vyumba vya mihadhara. Kwa hiyo sisi ndio tunasema kwamba kutokana na ulichonacho utachukua wanafunzi 20. Kutokana na ulichonacho unaweza kuchukua wanafunzi 400.
Sasa.
Kwa hiyo ni uwiano kati ya, tunaangalia kati ya walimu na wanafunzi, lakini na miundombinu mingine ya kujifunza na kufundishia.
Ile walimu wa tatu au walimu wa ngapi kwa somo inakuwaje?
Walimu watatu kwa somo? Hiyo sijaisikia.
Wa physics inatakiwa labda kwenye kozi walimu watatu.
Aha.
Hakuna utaratibu,
Hakuna utaratibu huo. Ila ina katika kila somo unajua kuna tunasema, bahati mbaya tena maneno ya Kiswahili sina haraka, specialization.
Ndio.
Mfano mtu anayefundisha Ubobezi.
Kubobea. Ubobezi.
Unapofundisha labda somo la ualimu, una programu ya ualimu, sawa? Ualimu wa sanaa, hiyo tunaita Bachelor of Arts Education.
Ndio.
Sasa pale ukiangalia kimsingi yule mwanafunzi anatakiwa asome masomo ya ualimu, lakini asome na masomo mawili ya kufundishia.
Sawa.
Sasa kwenye ualimu kuna taaluma zake. Ili uweze kuendesha kozi ya ualimu wa sanaa lazima uwe na walimu ambao watafundisha ualimu wa saikolojia, watafundisha labda ile tunasema measurements, jinsi ya utungaji wa mitihani, kuandaa mitaala. Kuna walimu ambao wanafundisha uongozi. Kwa hiyo utakuta tu kwenye ile branch ya ualimu tu unahitaji walimu watano wamebobea kwenye maeneo matano.
Ndiyo.
Sasa hatujaja kwenye geography. Walimu wa jiografia, jiografia haiko moja, wewe umesoma geography.
Ndiyo.
Kuna mwingine anafundisha human geography, mwingine physical geography, mwingine statistics, mwingine demography.
Physical geography.
Kwa hiyo huwezi kuwa unasema Nina kozi ya ualimu na mwalimu mmoja wa jiografia.
Mwalimu mmoja. Nimeshakuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Au mwalimu mmoja wa kemia. Huko kuna organic chemistry, kuna ile inorganic. Kwa hiyo huwezi kuwa na mwalimu mmoja ukasema kwamba huyu mwalimu mmoja atafundisha jiografia yote, alafu pengine ana wanafunzi 400.
Yote.
Usi umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo kwenye yale masomo kuna ubobezi, yani kuna branching.
Na hapo ndipo mnapogongana na watu wa vyuo vikuu sasa.
Ehe. Sasa hapo ndio shida inakuwa hapo.
Ndio shida hapo.
Shida inakuwa hapo kwamba mwalimu wa fizikia hawezi kuwa mmoja. Kuna mwingine amebobea kwenye fizikia namna hii, mwingine namna hii. Kwa hiyo tunasema basi angalau kuwe kuna idadi hii katika kila somo.
Idadi yenyewe ni ngapi?
Hakuna idadi kamili. Hakuna idadi.
Kwenye kanuni zenu au taratibu zenu hakuna idadi?
Hakuna idadi, inategemea sasa. Ndio maana nikwambia zile branches. Unaposema mwalimu wa Kiswahili, wenyewe wataalamu wanatuambia ili ufundishe somo la Kiswahili, umtoe mwalimu wa Kiswahili, unatakiwa una mwalimu wa isimu labda, au una mwalimu wa nini ndani ya Kiswahili. Kwa hiyo hasiwezi kutamka 5 au 6, inategemea na ile branching inataka. Wataalamu wanatushauri kwamba bwana, hapa kemia inatakiwa kuwa na mwalimu wa kemia hii na hii, jiografia hii na hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna variation kidogo, inategemea.
Sawa. Hebu hapa utufahamishe na utuweke wazi. Kuna vyuo ambavyo mnavisimamia. Kuna vyuo ambavyo mnavisimamia, lakini ndani yake bado vinasimamiwa na NECTA.
NACTE.
NACTE. Hapo inakuwaje?
Jamal, nadhani unafahamu kazi ya tume na muundo wa tume. Tume ya Vyuo Vikuu iliundwa kwa sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2005. Kazi kubwa ya tume ilikuwa ni kusimamia na mpaka sasa ni kusimamia vyuo vikuu. Lakini utakumbuka kwamba kuna vyuo vya kati. Hivyo vinakuwa chini ya Baraza la Elimu ya Ufundi, yani NACTE. Kwa hiyo TCU yeye anasimamia vyuo vikuu. Sasa anaposimamia vyuo vikuu ina maana anatoa ithibati ya uanzishwaji wa vyuo, lakini ithibati pia ya programu.
Sawa.
Kwa hiyo ndani ya chuo kikuu kuna programu kuanzia cheti, wengine wanafanya na stashahada, wengine shahada ya kwanza, shahada ya umahiri mpaka shahada ya uzamivu. Chuo kikuu muundo wake uko hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sisi vile vyuo vikuu vinasimamiwa na TCU. Kwa hiyo hakuna chuo kikuu ambacho kimepewa ithibati na TCU kinasimamiwa na NACTE. Ila kuna vyuo vya kati, vyuo vya elimu ya juu ambavyo sio vyuo vikuu, vile viko chini ya wenzetu wa NACTE. Sasa unaposema kwamba kuna vyuo vikuu vinasimamiwa na NACTE, napata shida kidogo. Yaani
Hakuna kozi ambazo zinaenda moja kwa moja kwa NACTE.
Sasa labda sasa nikurekebishe. Huko nyuma kuna baadhi ya vyuo vikuu vilisajili baadhi ya programu ambazo ziko chini ya NACTE. Lakini TCU kama mdhibiti mkuu wa vyuo vikuu anahusika na programu zote zinazoendeshwa na chuo kikuu. Kama zilisajiliwa huko nyuma na NACTE, anayehusika na kudhibiti ubora ni Tume ya Vyuo Vikuu.
Ni TCU.
Lakini pia tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa NACTE. Kwa pahala ambako kuna programu za namna hiyo tunawasiliana kwa karibu sana kwa sababu yeye NACTE atachukua taarifa kutoka Tume ya Vyuo Vikuu. Anawasiliana kwa karibu na TCU kwamba yeye ndio anayehusika na kile chuo kwa ujumla wake.
Lakini taasisi moja za serikali.
Ndio.
Kwa nini isiwepo taasisi moja ya serikali? Kwa nini taasisi mbili?
Nimekueleza hivi, huko nyuma kuna baadhi ya vyuo vikuu vilisajili programu za cheti na diploma NACTE.
NACTE.
Lakini haimfanyi NACTE kuwa mdhibiti wa ubora wa kile chuo.
Sawa. Sawa.
Mdhibiti wa ubora anabakia Tume ya Vyuo Vikuu.
TCU, sawa.
Lakini kama ulivyosema vizuri, serikali ni moja.
Moja.
Na ndio maana ingawa zile program zilisajiliwa NACTE, TCU anazidhibiti.
Mwisho udahili ni nani? Udahili wa unafunguliwa lini? Dirisha la tatu la udahili unafunguliwa.
Dirisha la tatu la udahili, tusizungumzie la tatu la udahili. Mimi jamii niwaambie waombaji, wananchi na wazazi kwa ujumla kwamba dirisha la kwanza lilifungua tarehe 15 Julai.
Sawa.
Tunalifunga kesho. Sasa nini maana yake? Dirisha linapofungwa kesho, kwa hapa katikati kutakuwa na kuna muda wa ukimya. Huo muda wa ukimya hatutasikika wala vyuo vitasikika.
Sawa sawa.
Tunaviachia vyuo sasa na seneti zake kufanya uchaguzi. Kumbuka huu sio udahili. Sasa hivi ni kutuma maombi.
Sawa sawa.
Hujapata chuo bado. Kwa hiyo wakishakamilisha wenyewe taratibu zao wale vyuo watatuletea TCU na sisi tuna taratibu zetu. Kwa hiyo kwenye tarehe 20 Ndio sasa tutajua nani kapata, nani kakosa.
Nani hajapata?
Ndio itakuwa hilo ni dirisha La pili.
La pili.
Tukishajua kwamba nani kapata, sasa vyuo vitawatangazia, sio TCU watawatangazia.
Vyuo.
Vyuo vitawatangazia kwamba sasa matokeo ni haya, wewe unakuja huku, wewe unakwenda huku. Baada ya dirisha la kwanza ambalo ni tarehe 20, kutakuwa na dirisha la pili ambalo litaanza tarehe ile dirisha la kwanza tunasema tarehe 20 watatangaza kuanzia tarehe 20.
Dirisha la pili hilo.
Dirisha la pili itakuwa kesho yake tarehe 21. Kutakuwa na dirisha Lakini sasa ni waase ni kwamba dirisha la pili linakaa muda mfupi sana.
la pili.
Dirisha la pili linakaa muda mfupi sana, nadhani siku 7. Kwa hiyo sasa tutarajie nini? Baada ya dirisha la kwanza kukamilika, kitakachofuata kutatokea waombaji ambao wamechaguliwa chuo zaidi ya kimoja. Hilo haliwezi kuepukika kwa sababu sasa hivi kuna uhuru wa kila muombaji kuomba anakotaka. Sasa iwapo mwanafunzi au muombaji amepata chuo zaidi ya kimoja, anataka kufanya nini? Tutawapa utaratibu wa namna ya kujithibitisha kwenye chuo kimoja. Kwa sababu sasa hivi akitoka anaweza kukuta mtu amechagua vyuo 15. Inategemea na sifa zake na jinsi alivyoomba. Kwa hiyo tutatoa utaratibu kwa wale ambao wamechaguliwa chuo zaidi ya kimoja kuweza kujithibitisha ndani ya chuo kimoja. Lakini kuna wale wengine ambao pia amepata chuo kimoja lakini anaamua hataki, anataka kubadilisha. Wale nao tutawapa utaratibu wa namna ya kufanya. Kama anataka kubadilisha mawazo, tutampa muda, lakini atatakiwa kwanza aachilie ile nafasi, aikate ile nafasi aliyopata ili arudi tena kwenye kinyang'anyiro kuomba tena.
Tena.
Lakini tunachoeleza ni kwamba dirisha la pili linakaa muda mfupi sana, na sio zaidi ya siku 5. Alafu dirisha la pili litahusu wale ambao walikuwa hawajaomba na wale ambao wanataka kuomba. Lakini programu ambazo zitaruhusiwa kutangazwa ni zile ambazo zitakuwa na nafasi peke yake.
Shukran Dr. Kokubelwa Mollel. Nakushukuru sana. Mkurugenzi wa uratibu wa udahili na utunzaji data. Bado tutaendelea kushirikiana. Mambo ni mengi sana.
Asante sana.
Ili kuhamasisha wanafunzi pale ambapo wamekosea, basi tuamshe na tuwafahamishe namna ambavyo taratibu zinavyotaka. Mimi ni Jamal Hashim nilikuwa nakuletea matangazo haya. Tunapumzika tena na kisha tutarejea tena kuendeleza na zaidi.